Februari 7 mwaka 2022, mtazamaji wa Mlimani TV kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari na matukio mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau katika viunga vya michezo baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa. Mimi ni Lucia Wilbert, karibu. Aliyekuwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amekabidhi ofisi kwa kaimu shehe wa mkoa huo Walid Alhadi Omari baada ya Alhadi Salum kuondolewa kwenye nafasi hiyo na baraza la ulamaa. Tupate taarifa zaidi.
Makabidhiano hayo ya awali ya ofisi yamefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo akizungumza baada ya makabidhiano, kaimu Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhadi Umar amesema atahakikisha anatimiza majukumu ya baraza hilo lilipo chini ya uongozi wa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Al-Zubair bin Ali.
Lengo ni moja tu, kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya uongozi wa mzee wetu kipenzi chetu Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa maelekezo na miongozo yake. Ni kupeana kijiti katika hilo tu, kufanya kazi ya Mungu iliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mzee wetu na ile dhamira yake kubwa ambayo ndiyo nitakayosimamia mimi: jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo tunakwenda katika kujitambua zaidi, tupate kubadilika, tuishi kwa weledi zaidi.
Kwa upande wake, aliyekuwa Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema kuwa ataendelea kuwa ndani ya baraza hilo tayari kutoa ushirikiano kwa mwenzake Walid Alhadi Umar, kwa kuwa umoja wao ndani ya baraza ni jambo muhimu kwa ajili ya maslahi mapana ya baraza.
Kitu kikubwa ambacho nitachoomba kusema, tumpe ushirikiano sana Sheikh Walid, na mimi binafsi nitaendelea kumpa ushirikiano. Nimekuwa na uzoefu kwa miaka mingi katika mambo mengi, na yeye pia ni mzoefu, anaweza kutusaidia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa maslahi mapana ya baraza. Umoja wetu ndani ya baraza ni kitu kikubwa. Baraza likipata doa au likipasuka kwa namna moja au nyingine, athari kubwa ni kwa Waislamu, kitu ambacho hatutarajii kwamba kitokee. Ni lazima tuwe wamoja.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtandao wa kupinga ukeketaji Tanzania umeitaka serikali kutunga na kupitisha sheria ya kuzuia ukeketaji sambamba na kufanya maboresho ya sheria kwa kuwajumuisha wazee wa mila na wazazi wanaojihusisha na ukeketaji. Akrem Kumbata ameandaa taarifa ifuatayo.
Lydia Ben ameitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania idumishe ushirikiano na taasisi zisizo za kiserikali pamoja na mashirika rafiki ya kimataifa ili kwa pamoja waweze kutokomeza ukeketaji na ukandamizaji kwa watoto wa kike na wanawake. Na jamii inapaswa kuungana na kukemea kwa nguvu vitendo vya ukeketaji na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania idumishe ushirikiano na taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo mtandao pamoja na mashirika rafiki ya kimataifa ili kwa pamoja tuweze kutokomeza ukeketaji na ukandamizaji kwa mtoto wa kike na wanawake. Jamii pia inapaswa kuungana na kukemea kwa nguvu vitendo vya ukeketaji na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ikiwemo kutoa taarifa na ushahidi ili kufanikisha vita dhidi ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Wadau waongeze juhudi katika kuzifikia jamii zinazotekeleza mila ya ukeketaji kwa elimu na kwa msaada wa moja kwa moja ili kutokomeza janga hili.
Pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali, mashirika na taasisi mbalimbali, bado ukeketaji umeendelea kutekelezwa katika baadhi ya jamii. Kwa mjibu wa takwimu za taarifa ya demografia na afya mwaka 2016 zinaonyesha kuwa pamoja na jitihada za kutokomeza vitendo hivyo, bado kuna mikoa mitano Tanzania inayoongoza kwa ukeketaji.
Naomba serikali kutunga na kupitisha sheria ya kuzuia ukeketaji. Najua wengi wanaharakati wa haki za wanawake tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu sheria ya ukatili wa kijinsia nchini au sheria ya ukatili wa majumbani, ambayo ukeketaji pia ni umoja wa ukatili ambao uko kwenye aina ya ukatili wa kimwili, ambao tunatamani tuwe na sheria ya kupinga vitendo vya ukatili ikiwemo ukeketaji uweze kuhusishwa kwenye sheria. Kuwe na sheria kabisa inayozungumza masuala ya ukeketaji. Lakini kurekebisha sheria ya mtoto pamoja na kanuni ya adhabu ili kuongeza adhabu katika makosa ya ukeketaji katika kifungo na faini. Ni tendo la kusikitisha, lakini mtu anaambiwa unaweza ukalipa faini au kifungo.
Lakini maboresho ya sheria yajumuishe kuweka makosa ya wazee wa mila na wazazi. Sheria yetu inamtaja tu ile ngariba ndo anakamatwa mara nyingi, lakini wale tunataka hadi wale wanaoshiriki kusherehekea hizo sherehe.
Akrim Kumbata, Mlimani TV.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ametoa wito kwa viongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya kushirikiana kwa karibu kusimamia takwa la kisera linalotekeleza huduma za bure za matibabu kwa watoto chini ya miaka 5 na mama wajawazito. Tupate taarifa kamili.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Mollel ameliambia Bunge jijini Dodoma kuwa sera ya serikali ya matibabu bure kwa watoto wenye umri wa miaka 5 wakiwemo watoto njiti inazielekeza hospitali na zahanati zote kutoa huduma hizo bure kwa watoto wote na kuwataka wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia utekelezaji wa sera hiyo kwenye maeneo yao ili watoto wote wapatiwe matibabu bure.
Mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5 hawatakiwi kulipishwa. Na niombe kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa tuweze kushirikiana pamoja kusimamia hili takwa la kisera. Lakini kwa maana ya Dar es Salaam, kwa kweli nilitembea Dar es Salaam kwenye baadhi ya vituo vya afya na hospitali za wilaya. Nilichogundua ni kwamba unaweza ukakuta kituo cha afya kinapata wagonjwa wengi kuliko hata baadhi ya hospitali za wilaya. Kwa hiyo wakati mwingine mgao wanaoupata MSD unakuwa mdogo kiasi kwamba wanaishiwa mapema kulingana na idadi ya watu, na hata kwa mwaka ni zaidi ya 160,000 watoto wanazaliwa. Maana yake ni nini? Kwamba mgao wanaopata MSD ni mdogo ukilinganisha na idadi ya watu.
Kuhusu mkakati wa serikali kupeleka kwenye hospitali na vituo vya afya vifaa muhimu vya kujifungulia kwa kina mama ili wasilazimike kuvinunua wanapokwenda kujifungua, Dr. Mollel amesema serikali inaweka sera ya kutoa huduma hizo bure, lakini kuna maeneo ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam vifaa havitoshi kulingana na wingi wa kina mama wanaojifungua katika maeneo hayo. Amesema serikali kupitia bohari ya dawa MSD wameanza mchakato wa kupeleka vifaa vya kujifungulia kwa kina mama kulingana na wingi wa mahitaji na sio aina ya kituo cha kutolea huduma.
Mgao wanaoupata MSD unakuwa mdogo kiasi kwamba wanaishiwa mapema kulingana na idadi ya watu, na hata kwa mwaka ni zaidi ya 160,000 watoto wanazaliwa. Maana yake ni nini? Kwamba mgao wanaopata MSD ni mdogo ukilinganisha na idadi ya watu. Kwa hiyo tutakwenda sisi kama MSD kufanya nini sasa? Kuhakikisha inatolewa mgao wa dawa na vifaa kulingana na idadi ya watu na sio kuangalia kituo aidha ni kituo cha afya au na kugeneralize. Hilo ni la kwanza.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Bodi ya filamu imesema itachukua hatua ya kuishauri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Ofisi ya Rais kuwasiliana na mwigizaji maarufu wa Uingereza Idris Elba ili kuchagiza kuwahusishwa kwa ahadi yake ya kujenga studio ya filamu aliyoitoa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Taarifa yake John Maganga inasomwa na Glory Mbwiro.
Kupitia taarifa ambayo ilitolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus kuhusu ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Uswizi kushiriki mkutano nchini humo, ambapo alikutana na mwigizaji maarufu kutoka Uingereza Idris Elba ambaye alitoa ahadi ya kujenga studio ya filamu nchini.
Alikutana vile vile na mwigizaji maarufu Idris Elba na mkewe Sabrina, ambao wao katika masuala ya uwekezaji wanataka sana kuja kuwekeza kuanzisha studio kwa ajili ya filamu. Kwa hiyo mazungumzo ndo kwanza yanaanza, lakini hayo yakifanikiwa, ina maana hiyo studio itaweza kusaidia si tu Tanzania lakini Afrika Mashariki na Kati.
Lakini kwa vipindi tofauti Elba alionekana nchini Ghana akijadili na rais wa nchi hiyo juu ya mkakati wa kujenga studio ya filamu nchini humo. Mlimani TV imefanya mahojiano na katibu mtendaji Dr. Kilonzo na amesema wamepokea taarifa hiyo na wanasubiri maelekezo ya rais juu ya hatua inayofuata.
Tunaweza tukawasiliana naye kupitia viongozi wetu of course, kupitia wizara na hata kupitia ofisi ya Mheshimiwa Rais, kuona namna gani tunaweza labda kuona hata namna ya kuliharakisha hili jambo, kwa sababu kama jinsi ambavyo umesema kwamba ni ushindani, ni kweli kabisa ni ushindani. Investments kama hizi nchi nyingi zinazitolea macho. Na bahati nzuri swala hili limekuja sambamba na wazo ambalo tumekuwa nalo. Tumekuwa tuko katika mchakato huo wa kuanzisha kitu kinaitwa jumba changamani ama film complex, kwa maana kwamba humo ndani ya hilo jumba kutakuwa kuna studio za aina mbalimbali, kutakuwa kuna theater na kadhalika, vitu vingi tu.
Aidha, Dr. Kilonzo amesema Wameomba kampuni za televisheni zinazonunua maudhui ya filamu kuongeza dau lake ili kuongeza ubora wa filamu zinazowasilishwa.
Tulichobaini ni kwamba wamekuwa wanachukua filamu kwa bei ya chini. Sasa ukichukua filamu kwa bei ya chini huwezi ukapata ile filamu yenye ubora. Watu ambao wamewekeza, hawa producers ambao wamewekeza pesa zao nyingi kwenye kutengeneza filamu, hawezi kukuja kukuuzia filamu shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 4. Never. Hawezi kukuuzia filamu kwa bei hiyo. Lazima atakuuzia filamu katika angalau itarudisha pesa aliyotengenezea na italeta na faida. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tumeibaini. Kwa sasa unakuta kwa bei wanazonunulia filamu wanaishia kupata wale ambao wametengeneza filamu kwa bei ndogo. Sasa kwa mfano, ukiwa na shilingi milioni 1 kesho ukatengeneza filamu, hiyo filamu haiwezi kuwa na ubora katika hali ya kawaida. Si rahisi filamu hiyo kutoka katika kuwa na hali ya ubora. Sasa maongezi yangu na hawa viongozi katika hivi vyombo yamezaa matunda kwa kiasi fulani. Kwa mfano, kuanzia mwaka jana DSTV walipandisha bei za kununua filamu. Walidouble kutoka dola 1000 nadhani kwenda mpaka dola 2000. Na lengo mimi katika maongezi ilikuwa kwamba walau tufike mahala kwamba filamu ya chini kabisa inanunuliwa kwa shilingi milioni 10. Lakini sasa hivi tunaongelea kwa mfano DSTV shilingi milioni 4,500,000, si haba, angalau ni mwanzo, tunakuelekea huko ni pazuri zaidi. Lakini pia hata Azam katika maongezi yangu wakakubali kwamba kuanzia mwaka huu 2023 wataanza kununua filamu kwa bei ambayo ni ya juu. Kwa maana kwamba bajeti yao ile ile ambayo ilikuwa wanachukua wananunua filamu 1000 kwa mwaka, pengine watapunguza kidogo, labda watakuwa wanachukua filamu 500 au 700, lakini watakuwa wanalipa bei ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo miezi ya mwisho mwisho ya mwaka jana Azam walisimama kabisa kununua filamu, kwa maana kwamba walikuwa wanajipanga ili mwaka huu sasa waanze kununua filamu katika hizo bei ambazo zimenona. Sijafuatilia sasa kuona kama wameshaanza na wananunua kwa kiasi gani, lakini nadhani sasa interview hii inanipa chachu kuanza kufuatilia nijue kama wametekeleza hicho ambacho tulikuwa tumeahidiana.
Taarifa yake Glory Mbwilo inatufikisha ukingoni mwa Dunia Duara siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Dunia Duara, mimi ni Lucia Wilbert, nikukumbusha tunaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube tukipatikana kama Mlimani TV na Instagram tukipatikana kama Mlimani TV Official. Asante na kwaheri.